So let's kick off Scoreline this afternoon with some local football action. And Bandari FC moved to sixth place on the FKF League after beating Sofapaka 2-0 in a Football Kenya Federation Premier League match that was played at the Nyayo Stadium. Let's listen in to what the coaches had to say.
Kwanza hatukucheza vizuri sana sababu tulikuwa tunapoteza mipira mingi. Kipindi cha pale wakati mapumziko nikawajulisha timu yangu ni kwamba makosa peke yake ni kupoteza mpira, tunashindwa kuumudu ule mpira na kutumia vizuri. Kwa hivyo nafikiri kulikuwa na utulivu tukiwa na mpira kipindi cha pili na ikaleta mabao, na tumejua ni timu ya nyumbani lazima i risk kidogo kuja kwa attack. Tulikuwa na enough patience, tulikuwa na subira ya kutosha kwamba tulikuwa tutangoja ile nafasi itatokea, na ikatokea na tukazitumia nafasi zote mbili. Sisi ilikuwa nilipochukua hatamu nimesema nitajaribu kurudisha hadhi ya Bandari, na nashukuru Mungu mpaka sasa inaendelea vizuri, sababu ilikuwa nimepata mapigo ya kutosha. Ilikuwa ni kurudisha hadhi na wachezaji kujiamini, na imerudi, nashukuru Mungu. Kwa kweli ni kama nimesema awali, ni kurudisha wachezaji kujiamini na mipango kidogo kidogo kimaarifa, na ninawapatia mapumzisho nafikiri ya kutosha ili nguvu zao zirudi, kwa sababu wamechoka. Kwa hivyo mapumziko pia ni mingi na tunashukuru yanalipa. Naam.
So today we didn't play football because why? We were not sharp enough to test Bandari defense, especially from the beginning of the game. So there were no threats that could have been there. Only threat that was the delivery of Ben Stanley in the box. You saw Bandari almost they had a own goal. But fantastic goalkeeping from Bandari. We gave a lot of many fouls for Bandari. This is not how I would like my team to play. I like my team to play with aggression, but the reality is we try to test the opponent's defense. This is the reality. We tested the goalkeeper of Bandari from the set pieces, but not on the open play. This is the reality.
Sofapaka FC coach David Ouma right there saying that they did not play with aggression yesterday as they lost to Bandari 2-0 was the final score. So we have some fixtures on the cards today. Let's take a look at what to expect. All matches being played at 3 p.m. Vihiga Bullets will be hosting FC Leopards. KCB will be taking on Bidco, of course, but there are some matches to look out for now. Mathare United will be taking Homeboys, but Gor Mahia, who are still in the title hunt, will be taking on Ulinzi Stars. Remember, Tusker FC is 1 point ahead of Gor Mahia, so a very, very crucial game for Kogalo. Kenya Police will be taking on Posta, and Tusker will be playing Wazito away. Now, Tusker, if they win this, of course, they increase their chances of winning the league. And remember, after today's fixture, they will be only left with two matches to go before the league comes to an end. So Gor Mahia versus Ulinzi, Wazito versus Tusker, some of the key fixtures to look out for this afternoon. So those are the fixtures that we have for the day. Now, let's move away from the Football Kenya Federation Premier League. Let's get to the National Super League, and Shabana inch closer to the